Shosti Tusemezane.
Kuna kitu kinaitwa akiba ya biashara. Yes, kuna kitu kinaitwa akiba ya biashara. Akiba ya biashara ni akiba ambayo unakuwa unaitoa ili kuweza kuexpand biashara yako. Mimi naweza nikatolea scenario moja tu for the experience ya akiba ya biashara. So tuna miradi kadha wa kadha. Among of mradi mmoja tulitengeneza hii plan na watu niliofanya nao huo mradi, tukasema kwamba tumefanya mradi kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. So tunatakiwa tubadilishe strategy kwamba huu mradi ulikuwa unafanya tuishi, tule, twende shule na kadhalika. So tumerudi sasa hivi sasa tuanze kufumua structure yetu mpya ya mradi wetu. So the plan was coming up with a saving. Yani ni applicable formula jamani. Saving kwa ajili ya biashara. So tukakubaliana kwamba kwenye kila tukifanya mauzo baada ya kutoa zile operation costs, asilimia labda ilikuwa 5% inatakiwa iende kwenye account. Sawa. So tukafanya hivyo, intake ya kwanza, ya pili, ya tatu, then tukaja kufanya kwa mwaka kwamba the overall mwaka. Then tukajikuta zile asilimia tano tano, sometimes inaenda 5, nyingine zinakuwa 2, haiendi 5 flat kutokana na biashara ilivyo. Sawa. Kwa hiyo tukajikuta mwisho wa mwaka tulivyokuja kupiga hesabu total cost ile ya mwisho wa mwaka ni kwamba tukajikuta tuna hela ya ziada ambayo ndio ile akiba tulioifanya ya kuweza kuexpand bidhaa kwa mwaka unaokuja. Na pia iliweza kutusaidia pia ku adjust kama kuna point biashara inayumba, kwamba kuna hela badala ya kukopa then tukawa tuna hela ya kuweza kujikopesha. So maana yangu nini kushare na wewe hichi? Maana yangu ni kama wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara, unajua kabisa gharama zako za operation cost zako, unajua faida zako, you can start having a little saving kwenye item zako, a little saving kutokana na mauzo yako. Sijui wewe itakufaaje, sijui, lakini unatakiwa uanze kufanya hiyo a little saving. A little saving inakufanya biashara yako iendelee kuoperate. Mfano, hii formula Wachaga wanaitumia sana. Mchaga anamweka mtu dukani, anamwambia kwamba ninachotaka mimi hapa nakula napata shilingi 10,000 kila siku. Just operate but I need that 10,000 kila siku. 10,000 kila siku inamaanisha kwa mwezi yule ambaye ni mmiliki wa hiyo biashara ana 300,000, na japo bado biashara yake inaendelea kuoperate. Kwa hiyo ile 300,000 ni saving. Sawa? Yaani ile 300,000 ni saving kwa sababu pale akimwachia yule mtu anamwambia utajilipa mshahara, utalipa umeme, utalipa maji, utalipa kodi, lakini mimi nataka shilingi 10,000 tu. So you can apply that to you, to your business. Sijui wewe biashara yako unafanya, lakini at the end of the year au at the end of the month, each month hakikisha unakuwa na hela pembeni ambayo hiyo hela itaweza kurudi kwenye biashara yako kuexpand. Na in long run hautaweza kuwa unachukua mikopo kwa sababu biashara yako itakuwa na hela, ina operation costs na hela, hatuwezi kusema hela ya ziada, lakini na hela ambayo itaweza kuendelea kutanua biashara yako. So think this way, ni knowledge ndogo sana ya biashara, flat way, kwamba nikishatoa mauzo yangu, nikishatoa operation costs zangu, nikishatoa mishahara ya watu na kadhalika, then a little money, maybe 2% ya mauzo au 5%, sijui mauzo yako. Then achana na kucheza upatu, achana na kucheza sijui vikoba. No, inakuwa specific, inaenda kwenye akaunti yako ya biashara, kwamba unakuwa na account maalum kwamba jamani, nimepata 500,000, 5% ya 500,000 ni kiasi fulani, inaenda kwenye account. Leo biashara ikuwa nzuri sana, nimepata 100,000, 2% ya 100,000 ni kiasi, hata kama ni shilingi 2,000, hata kama ni shilingi 3,000. Then jipe muda miezi 6, zile elfu mbili mbili, elfu tatu tatu, 20,000, 30,000, laki zinakutengenezea mtaji wa vitu vingine. Yeah. Apply that formula, alafu utakuja kuniambia kwenye comment kwamba jamani I did it au vipi. Lakini mimi binafsi na wenzangu tunaofanya miradi imetusaidia sana. So this time around nikasema okay, let me share the little experience ya kuhusu akiba ya biashara. Kama una swali, unataka kujua zaidi na zaidi na zaidi, comment hapo chini, then I will let you know other things ambazo ninazijua.